Uhali gani mwanamchezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya kimichezo yetu kuangazia habari mbalimbali zikiwemo takwimu, dokezo na makala mbalimbali. Mimi mtangazaji wako J Harrison. Tunaanza na dokezo viwanjani. Kanuni inasema mchezaji yoyote atakayepata kadi za njano 5 kutoka kwenye michezo yake 19 ya kwanza ya Premier League basi atafungiwa mchezo mmoja kama adhabu kwenye shindano hilo. Wachezaji watakaokosa mzunguko huu wa 17 ni Kieran Trippier, Bruno Fernandes, Digne, Douglas Luiz, Charlie Taylor, Braithwaite, Ayew, Idrissa Gueye na Kamba na Robinson wa Sheffield United. Na pia kuna wachezaji 31 ambao wana kadi za njano 4 njiani kabisa katika kusimamisha kwenye mchezo mmoja. Kwa ufupi, orodha yao ni kama ifuatavyo: Cole Palmer, Hwang Hee-chan, Lascelles, Cash, Sterling, Romero, Ait-Nouri, Senes, Doucoure, McGinn, Kabore na Kai Havertz. Zlatan Ibrahimovic amerejea AC Milan tena, ila awamu hii akiwa kama mwendeshaji shirika na miongoni mwa washauri wakuu wa klabu. Hatimaye Chris Wilder amerejea kuinoa klabu ya Sheffield United. Shirikisho la soka nchini Uturuki limetangaza kusimamisha ligi zote za nchini humo baada ya mwamuzi wa kati Halil Umut Meler kupigwa ngumi na rais wa klabu ya mke Ankaragücü Faruk Koca baada ya timu yake kuruhusu goli dakika 97 kwenye mchezo dhidi ya Rizespor ulioisha kwa sare ya 1-1. Mela aliendelea kupigwa na watu wengine akiwa amedondoka chini na kupelekea kupata majeraha mwilini. Mechi zote za ligi zote zimesimamishwa kwa muda usiojulikana, amesema mwenyekiti wa shirikisho la soka la Uturuki Mehmet Büyükekşi. Mambo haya hayakubaliki michezoni. Kocha wa Man United Erik ten Hag amechaguliwa kuwa kocha bora wa ligi kuu ya England mwezi wa Novemba baada ya kukiongoza kikosi chake kushinda mechi zote tatu alizocheza mwezi huo wakiwa hawajaruhusu kufungwa goli hata moja. Hii ni mara ya tatu Ten Hag anashinda tuzo hii baada ya kushinda Septemba 2022 na Februari 2023. Kocha David Moyes ameondoka katika klabu ya West Ham baada ya mkataba wake wa muda mfupi na wagonga nyundo hao kutarajia kutamatika wiki hii. Huku kocha wa Bayern Munich Thomas Tuchel akiongea baada ya kipigo chao kizito dhidi ya Frankfurt amesema, hatukuwa tayari kwa mchezo na hilo ni kosa letu wenyewe. Mwisho wa kunukuu. Beki wa kati wa Man United Harry Maguire ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini England ya mwezi Novemba baada ya kuisaidia timu yake kushinda mechi zote tatu za mwezi huo bila ya kuruhusu kufungwa goli hata moja. Maguire anakuwa beki wa kwanza kushinda tuzo hiyo tangu Joel Matip ashinde Februari 2022 na ni beki wa 15 katika historia ya ligi kuu ya England kushinda tuzo hiyo. Pia amekuwa ni beki wa tatu wa Man United kuchukua tuzo hiyo baada ya Nemanja Vidic na Rio Ferdinand. Beki wa kulia wa Chelsea Reece James sasa atakuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi mitatu baada ya kuumia katika mchezo dhidi ya Everton. Winga wa zamani wa klabu ya Espanyol Matias Vargas mwenye miaka 26 amefichua kuwa alilala na jezi ya Lionel Messi bila kuifua kwa miezi mitatu baada ya kuipata jezi hiyo alivyobadilishana uwanjani. Mwaka 2020 Vargas akiwa Espanyol walikuwa wanacheza dhidi ya Barcelona. Vargas akaingia kipindi cha pili kwenye mchezo huo ambao uliisha kwa sare ya 2-2. Baada ya mechi Vargas akafanikiwa kubadilisha jezi na Muargentina mwenzake Lionel Messi. Akiongea na Fox Sports, Vargas anasema, nililala na jezi ya Messi karibu na mto wangu kwa miezi miwili au mitatu. Vile vile chafu ilivyokuwa. Nilicheza dhidi yake na tukabadilishana jezi. Mama yangu akaniambia acha niifue, nikamwambia asiiguse. Mwisho wa kunukuu. Vargas kwa sasa anachezea klabu ya Shanghai Port ya ligi kuu nchini China. Orodha ya wachezaji ghali zaidi kwa sasa duniani ni Erling Haaland euro milioni 180, Kylian Mbappe euro milioni 180, Jude Bellingham euro milioni 150, Vinicius Junior euro milioni 150, Bukayo Saka euro milioni 120, Victor Osimhen euro milioni 120, Jamal Musiala euro milioni 110, Phil Foden euro milioni 110, Harry Kane euro milioni 110, Pedri euro milioni 100. Chukua hii nakupa. Unaambiwa rais wa klabu ya Girona Bwana Pare ni kaka yake na kocha wa Man City Pep Guardiola wa damu. Kikosi bora cha mwaka 2023 cha Afrika: Onana wa Manchester United, Hakim wa Paris Saint-Germain, Mbemba Olympique de Marseille, Koulibaly Akichezea Al Hilal, Partey Arsenal, Zambo Anguissa Napoli, Kudus West Ham, Amrabat Manchester United akiwa kwa mkopo kutokea Fiorentina, Mane akiwa Al Nassr, Osimhen akiwa Napoli na Salah akiwa Liverpool. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ni mimi mtangazaji wako J Harrison. Tuonane wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo. Pia mwanamichezo mwenzetu, tunaomba usubscribe chaneli yetu ya Jukwaa La Michezo na ubonyeze alama ya kengele ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri kila siku. Asanteni.